Shogile Mariam Kujela, mi nafikiri tumeshaelewana. Basi mi ngoja niende zangu nyumbani nikaandae iftari, baadaye ni tutaonana.
PUNGASESE, usiondoke, subiri iftari. Nimeongeza miogo kwa sababu yako.
Udugu, basi imekuwa uzuri, ngoja nisubiri hiyo iftari nijilimbwase, maana muda nao unakaribia huo.
Kuwa na amani hapa nyumbani kwako, na vile nilikuwa boadi kufuturu mwenyewe. Mama Ashu, asalamu aleko. Basi nikupe pambe ya Ramadhani. Huyo huyo PUNGASESE anafunga alafu anapa kufuturu. Basi leo nimemfutulisha Shogile, kaniharibia bajeti zangu. Ana maisha magumu, kutwa kuzurula kama tiara iliyopoteza mwelekeo.
Lete simu hiyo, lete simu hiyo. Ndumila kuwili we, mbea kama nini? Kwani futari nilikuomba? Si uliniambia mwenyewe nikae nisubiri nifuturu? Mkodobwe wewe, mbona unakuwa mbea haswa hivyo kiasi hiko?
Mbona mimi nilikuwa nazungumza na customer care wanifungulie laini yangu, wameifunga.
Nimekusikia yote. Yaani wewe Mariam Kujela ukishashibaga futari tu unaanza kuyazua. Kwa taarifa yako usijifananishe na mie. Wewe ni kopo la chooni, hata aliwe jipya aliweki kabatini. Sogodo wewe.
Tena nilikuwa nataka nikupigie daku uje kula nyumbani kwangu.
Hasidi na zimbovu ilo mshinda kila mpishi we. Sasa wewe unajifanya zipe zipe. Hii simu yako naenda kuuza, alafu pesa naenda kupikia daku. Nyamsuba we.
Sasa itakuwaje?
Itakuwa bila mbolea, nyauba mkubwa we.
Ngasie, nirudishie simu yangu.